Na mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni Rais William Ruto ameweza kuendelea na kushinikiza na pia kuweza kuwasuta wale ambao ni viongozi ambao wanapinga miradi ya serikali ya Kenya Kwanza. Kiongozi wa taifa akizungumza wakati ambapo ameweza kushiriki ibada kule maeneo ya Uasin Gishu, ameweka wazi kwamba yeye ataendelea kuweza kupigania uhuru wa Wakenya na pia ataendelea kuwatafutia Wakenya haki. Kulingana na Rais William Ruto, amesema kwamba sasa kuna baadhi ya wale ambao viongozi wa mahakama ambao wanataka kuweza kurejesha nyuma miradi ya serikali, na Rais William Ruto amesema kwamba liwe liwalo, yeye lazima ataendelea kuweza kutetea Wakenya, na ambapo amesema kwamba yeye lazima aweze kutafutia Wakenya ajira, ambapo Rais William Ruto ametetea matamshi yake ambaye aliweza kuyazungumza hapo awali, ambapo aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya maafisa ambao wanafanya kazi kwa idara ya mahakama ambao wanashirikiana na upinzani ili kuweza kurejesha nyuma miradi ya maendeleo. Wakati huo huo ni kwamba Rais William Ruto pia amesema kwamba mradi wa nyumba za bei nafuu utaendelea kama kawaida licha ya visingiti kutoka kwa mahakama. Aidha, Rais William Ruto amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao ni wabinafsi na ambao hawataki taifa la Kenya liweze kusonga mbele, na ndio maana wanajaribu kuweza kupeleka kesi mahakamani ya kuweza kupinga miradi ya serikali ya Kenya Kwanza. Aidha, kiongozi wa taifa amesema kwamba yeye hataweza kukubali mambo kama hayo iweze kufanyika, na ndio maana amesema kwamba atakabiliana vilivyo na wale ambao ni mawakili ambao wanashiriki kwenye masuala ya rushwa ama ambao wanachukua hongo ili kuweza kutoa maamuzi kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa ni wazi kwamba Rais William Ruto ameonekana kwamba hataomba msamaha, kwani yeye ametilia mkazo akisema kwamba bado kuna wale ambao ni mawakili ambao wanashiriki masuala ya ufisadi hapa nchini Kenya.